Akaja akamfundisha jinsi ya kuzikaanga na kuzipaki kwenye package. Alipomaliza kumfundisha hayo, wakaingia kazini. Akamwambia, utakula nyumbani asubuhi unapoondoka, shemeji yako atakupa chakula, utakula uondoke, lakini uhakikisha hautarudi mpaka karanga zimeisha. Na karanga zikiisha, akirudi nyumbani wanahesabiana mradi ule jinsi alivyouza na faida. Faida ikitoka anampa tena mtaji, faida yote anasema siwezi nikakuachia wewe, utashindwa kunani kuzitunza. Anamtunzia. Kwa muda wa mwendo wa miaka 2 yule bwana aliendelea kuuza karanga na mradi wake ule ukaendelea kukua. Akatoka kuuza karanga za 10,000 akawa anauza mpaka za 20,000, na kila faida inayopatikana anatunza, matumizi anampangia. Yule bwana anasema baada ya miaka 2 alijikuta na milioni kadhaa ambazo zilimwezesha kwenda kununua mabando ya mitumba mazuri. Akaenda Makambako akaanza kuuza mitumba, na kuanzia hapo tayari akawa amejifunza biashara kupitia kwa kaka yake. Leo ni bwana ambaye ana maduka makubwa ya jumla pale Makambako. Ni mtu ambaye aliniambia mwenyewe, ninamfahamu. Wanashikilia nini? Faida. Hawatumii faida ovyo ovyo, wanatunza faida. Hao ni akina nani? Choleric. Hao ni akina choleric. Kwa hiyo ukiwa na choleric usije ukashangaa bajeti nyumbani ikawa inaangaliwa sana. Umenunua shilingi ngapi? Ehe, unaleta hesabu. Nilikuachia hela ya matumizi 20,000. Umeifanyia nini na nini? Sasa mwanamke anaweza kaona sasa kila siku ndio natoa hesabu ya jinsi nilivyotumia hela. Hivyo ndivyo walivyo watu wa nini? Wa choleric. Wanataka ritani ya hesabu za matumizi uliyotumia.